Tunaambiwa kuwa jamii imetakiwa kufahamu kuwa zama za enzi zimekwisha katika kumkandamiza mwanamke na kwa kuona kuwa hawezi kuongoza, jambo ambalo katika shughuli mbalimbali za kimaendeleo na za kisiasa na kuondoa baadhi ya mfumo dume uliopo. Halima Kiondo na uchambuzi ufuatao.
Siku ya wanawake duniani ni siku ambayo wanawake hutambuliwa kwa ajili ya mafanikio yao bila kujali mgawanyiko wa taifa, kabila, lugha, kitamaduni, kiuchumi na kisiasa, ambapo hukumbusha jitihada za nyuma na mafanikio kwa ajili ya kuangalia mbele kwa uwezo wa wanawake waliopita kwa kizazi kijacho. Lakini siku hii pia huadhimishwa kwa kutambua mchango wa wanawake waliopiga hatua na wasiopiga hatua kimaendeleo ili kubadilishana mawazo katika kujiendeleza na kumkomboa mwanamke kiuchumi, huku zikitazamwa changamoto mbalimbali zinazowakabili wanawake. Umoja wa Mataifa ulianza kusherehekea siku hii Machi 8 mwaka 1975 na miaka miwili baadaye, Disemba mwaka 1977, Baraza Kuu la UN lilipitisha na kutangaza siku ya haki za wanawake, ambapo mwaka 1909 wanawake walifanya mgomo kupitia chama cha kisoshalisti kupinga mazingira magumu ya kazi. Siku au wiki ya wanawake imekuwa ikitumiwa pia kuangalia uwiano wa majukumu kati ya wanawake na wanaume katika shughuli mbalimbali muhimu. Katika nchi za Afrika Mashariki, Rwanda inaonekana kupiga hatua katika kuweka uwiano wa 50 kwa 50 wa jinsia katika masuala mbalimbali muhimu, hususan katika uongozi. Hapa nchini bado changamoto zinaanza kuonekana licha ya juhudi za serikali za kuweka uwiano sawa masuala ya jinsia. Gloria Shechambo ni meneja mkuu mipango, maarifa, utafiti na uchambuzi kutoka mtandao wa jinsia TGNP.
Kwa ujumla bado hasa katika nafasi za uongozi wanawake bado wamekuwa nyuma katika kushika nafasi nyingi za uongozi. Kwa maana ni kwamba kwa mfano kwa bunge hili ambalo limeisha, ambalo tulifanya uchaguzi mpya, wabunge walikuwa takriban asilimia 36 wakiwa ni wanawake. Lakini kwa bunge hili jipya tumeona kama kwa takwimu zetu za haraka haraka bado tunazifanyia uchambuzi ni kama asilimia 35. Maana ni kwamba imeshuka kidogo. Lakini pamoja na hayo ni kwamba hiyo asilimia 36, karibia asilimia 8 tu ndio ambao wameshinda kupitia majimboni. Nyingine yote iliyobaki ni kupitia viti maalum.
Amesema katika kufikia malengo yaliyowekwa kwa wanawake ifikapo mwaka 2030 ni muhimu katiba pendekezwa iwatazame kwa jicho la tatu.
Nafikiri tukisema 2020 tutakuwa ni kama tumekuwa over ambitious, kwa sababu tulisha demand hiyo uwakilishi wa asilimia 50 kwa 50 kwa miaka mingi, lakini haijaweza kutimia kutokana na mifumo na hali halisi ya culture yetu ya Tanzania ilivyo, lakini haijaweza kufikiwa. Kwa hiyo licha ya kwamba tayari Tanzania ilikuwa ni imeridhia mikataba mbalimbali ikiwemo ule mkataba wa Maputo ambao ulikuwa umeridhia kwamba tuweze kufikia asilimia nafikiri ilikuwa kufikia mwaka 2015 tuweze kuwa tumefikia asilimia 30 ambayo Tanzania kwa kiasi kikubwa iliweza kufika na iliweza kuvuka. Lakini ile asilimia 50 kwa 50 imekuwa ni wimbo ambao pia ukiendelea kupigwa na wanaharakati wengi kwamba tunataka asilimia 50 kwa 50, lakini haijaweza kutimia. Lakini kwa mfano katiba yetu pendekezwa tunategemea itatuelekeza mahali pazuri zaidi, licha ya kwamba tunahitaji kusimamia utekelezaji wa katiba hiyo uweze kuwa unaendana na kile ambacho kimeandikwa kwenye makaratasi.
Changamoto ambazo zinawakabili wanawake kwa sasa ni suala zima la upatikanaji wa huduma muhimu za jamii, hususan maji na huduma za afya ambazo zimekuwa zikiwafanya wanawake wasafiri umbali kupata huduma hiyo.
Wanawake ndio ambao wana changamoto nyingi. Ukifanya uchambuzi wa kijinsia unaonyesha kwamba wanawake ndio ambao wana changamoto nyingi zaidi, hasa katika kufikia huduma za kijamii na hata kufikia kupata elimu. Wanakuwa na changamoto nyingi sana za kuweza kutembea umbali mrefu kwenda kutafuta maji, lakini hawana sauti za kutosha za kuwasemea.
Masuala yao. Maanake yule anayevaa kiatu ndiye anayejua jinsi gani ambavyo kinabana. Kwa hiyo tafsiri moja hapo ni kwamba wanawake waweze kushika nafasi nyingi zaidi za uongozi ili waweze kuhakikisha kwamba masuala yao yanapenyezwa na yanasimamiwa kikamilifu, lakini pia yanatengewa rasilimali za kuwezesha utekelezaji huo.
Dr. Ave Maria Semakafu, mratibu wa taifa mtandao wa jinsia TGNP, amesema ili kutokomeza rushwa ya ngono ifikapo 2030 ni lazima serikali itilie mkazo, ambapo ukatili huu wa kijinsia unarudisha nyuma jitihada zilizokuwa zinafanywa na wanawake.
Tuweze kuhakikisha tunawajibisha serikali yetu kupitia wizara, lakini itakuwa ni vizuri kama tunakwenda kwa wizara sio kulalamika, ila kwenda kutoa hoja ambazo zina vidhibiti, wanaita kwa Kiswahili, ambazo serikali kupitia wizara itaweza sasa, pamoja na wadau wote, tutaweza kujua ni jinsi gani tunaweza kulishughulikia hili tatizo kwa hatua kwa hatua.
Ukiangalia jinsi ambavyo watoto wetu wamekuwa wakienda mashuleni, kumekuwa na kiwango kikubwa sana cha enrollment, yani ile idadi ya watoto wanaoingia, wanaoandikishwa kuanza shule, lakini imekuwa hailingani na idadi ya watoto wanaomaliza, hasa watoto wa kike. Maana hapo katikati mojawapo ya vitendo mbalimbali vya kijinsia vinavyotokea ni pamoja na kupatiwa mimba katika umri mdogo, lakini pamoja pia na vitendo vya ubakaji ambavyo wanafanyiwa, na kingine ikiwa ni kuozwa ama kuozeshwa katika umri mdogo. Hiyo ni mojawapo ya vitendo vya ukatili wa kijinsia ambavyo vinarudisha zile jitihada ambazo zinatakiwa zitupeleke mbele.
Inaelezwa kuwa mila na tamaduni zilichangia kwa asilimia kubwa wanawake kunyanyaswa na kuwekwa katika nafasi ya kukandamizwa. Hivi sasa nchi imepiga hatua kwa kupunguza unyanyasaji wa kijinsia, hali inaonyesha mwitikio mkubwa wa kuacha mawazo potofu kuwa mwanamke ni kiumbe dhaifu. Nikiripotia habari uchambuzi, ni mimi Halima Kiondo, Mlimani TV, elimu kwanza.